Hali ya ulinzi wa mipaka ya Urusi imezidi kuimarika baada ya baadhi ya ndege zisizokuwa na rubani kurushwa na kuharibu baadhi ya mazingira huko katika eneo la Belgorod. Ndege mbili wiki zilizopita zilidaiwa kugonga hata huko Moscow, lakini sasa Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema imezuia mashambulizi makubwa ya Ukraine katika mipaka yake na imewaua wanajeshi 250 wa Ukraine. Wizara hiyo imesema Ukraine ilianzisha mashambulizi katika eneo la Donetsk siku ya Jumapili kwa kutumia mitambo 6 na vikosi viwili vya mizinga. Mashambulizi ya Ukraine yameahidiwa, lakini siku ya Jumapili Kiev ilisalia kimya kabla ya operesheni hiyo. Bado haijafahamika iwapo mashambulizi hayo yanayodaiwa kuashiria kuwa mashambulizi ya kutaka kutoa tena ardhi ya Ukraine kutoka kwa majeshi ya Urusi yameanza. Asubuhi ya Juni 4, adui alianzisha mashambulizi makubwa katika sekta 5 za mbele katika kuelekea Donetsk kusini, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwenye Telegram. Wizara hiyo aidha ilisema wa Ukraine walijaribu kuvunja ulinzi wa Urusi katika kile ambacho Kiev iliona kama sehemu hiyo hatarini zaidi ya mstari wa mbele, lakini kilichotokea ni kwamba wanajeshi wote hao wa Ukraine ambao walikuwa wakijaribu kuvunja ngome za Urusi ni wazi walirushiwa makombora na mwisho wa siku wakapoteza maisha. Adui hakufanikiwa katika lengo lake, hakuwa na mafanikio kabisa. Video iliyotumwa ilionyesha magari ya kijeshi yakishambuliwa kutoka angani. Moscow ilidai Ukraine ilikuwa imepoteza wanajeshi 250 pamoja na vifaru vyao 16. Ukraine imekuwa ikipanga kukabiliana na mashambulizi kwa miezi kadhaa, lakini imetaka muda mwingi iwezekanavyo kutoa mafunzo kwa wanajeshi na kupokea vifaa vya kijeshi kutoka kwa washirika wake wa Magharibi. Maafisa wa Kiev wameonya dhidi ya uvumi wa umma juu ya shambulio hilo, wakisema linaweza kusaidia upande wa maadui. Hata hivyo, Urusi imeendelea kujipanga vema kuona ni namna gani inaweza kupambana na wanajeshi wa Ukraine na wale wa kutoka katika nchi za Magharibi wanaoendelea kutoa msaada katika nchi hiyo ya Ukraine. Katika siku za hivi karibuni, ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora yalirushwa katika ardhi ya Moscow na hivyo kuharibu miundombinu na baadhi ya nyumba katika eneo hilo. Hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alifika katika eneo hilo na kuona jinsi ambavyo watu wa Ukraine walivyoharibu maeneo yake. Aidha, alitaka uchunguzi ufanyike zaidi na kuhakikisha ulinzi unaimarishwa. Lakini wakati huu imefahamika kwamba watu wa NATO ndio walihusika na utoaji wa silaha zilizotumika katika kurusha makombora hayo katika ardhi ya Urusi. Ubelgiji inachunguza kubaini iwapo silaha zake zilitumika katika uvamizi nchini Urusi, inaripoti Reuters. Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo amesema serikali yake itachunguza na kutafuta ufafanuzi kutoka kwa Ukraine kuhusiana na ripoti kwamba silaha zinazozalishwa nchini Ubelgiji zilitumiwa na wanajeshi wanaounga mkono Ukraine kupambana na wanajeshi wa Urusi kwenye mpaka wa magharibi mwa Urusi. Gazeti la Washington Post limeripoti mnamo Juni 3 kwamba wapiganaji wa kikosi cha kujitolea cha Urusi na jeshi la uhuru la Urusi ambao wanapigana kuunga mkono Ukraine na kujipenyeza katika mkoa wa Belgorod mwishoni mwa mwezi Mei walitumia magari ya kivita yaliyotolewa na Marekani na Poland yakiwa na silaha zilizotengenezwa Ubelgiji na Jamhuri ya Czech. Wizara yetu ya Ulinzi na huduma zake za kijasusi zimeanzisha uchunguzi na wanaomba taarifa ili kubaini kilichotokea, De Croo alisema kwenye Radio 1 ya Ubelgiji. Silaha za Ulaya zilizowasilishwa Ukraine kwa sharti kwamba zisitumike katika eneo la Ukraine ili kulinda hili ni kutafuta udhibiti mkali kuhakikisha kuwa inakuwa hivyo, alisema. De Croo alikataa kutoa maoni yake kuhusu madhara yanayoweza kutokea iwapo ripoti hizo zitathibitishwa. Aidha, kutokana na kile ambacho Urusi imeeleza kwamba waliohusika na urushaji wa makombora hayo ni watu wa NATO, ni wazi watu wa NATO sasa hivi wameanza kujitetea nchi moja hadi nyingine. Na taarifa zaidi zikadai kwamba Ubelgiji ndio ambao walitoa silaha hizo zilizotumika katika ardhi kushambulia ardhi ya Urusi. Uvamizi wa kuvuka mpaka wa Ukraine uliolenga mkoa wa Belgorod nchini Urusi ulifanya nchi hiyo ya Urusi kuwa makini sana na kuhakikisha sasa kila linalotokea wakati huu linadhibitiwa kwa mapana. Hata hivyo, Urusi iliita uvamizi huo kuwa ni jaribio la mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia. Majibu ya shambulio hilo karibu na kijiji cha Novaya Tavolzhanka yalifanywa kwa pamoja na jeshi la Urusi na vitengo vya walinzi wa mpaka wa huduma ya usalama ya shirikisho FSB, wizara hiyo ilisema wakati wa mkutano wa siku ya Jumatatu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, operesheni hiyo ya Ukraine ilianzishwa mwendo wa saa 1 jioni kwa saa za huko na ilihusisha mashambulizi makali ya raia wa Urusi. Wanajeshi wa Ukraine walitumia shambulio hilo kama kifuniko katika jaribio la kuvuka mto wa Severodonetsk, ilisema. Vikosi vya Urusi vilirusha katika anga mizinga ili kukomesha shambulio hilo. Ukraine ilipoteza takribani wanajeshi 250, lakini pia magari yao ya kivita na kila aina ya silaha waliokuwa wakitumia. Mashambulizi hayo pia yaligonga vikosi vitano vya kombora, kurusha roketi nyingi na ndege mbili zinazojiendesha zenyewe za Krab zilizotengenezwa na wa Poland katika mkoa wa Kharkov wa Ukraine ambazo zilikuwa shabaha za kuvutia nchini Urusi. Kikosi cha kujitolea cha Urusi RDK cha wanamgambo cha Wanazi Mamboleo wanaoshirikiana na serikali ya Ukraine walidai kuhusika na uvamizi wa Urusi wikendi iliyopita. Gavana Vyacheslav Gladkov aliwataja kuwa ni mafisadi, wanaharamu, wauaji na mafashisti ambao huwaua raia. RDK imezindua mashambulizi kadhaa sawa na Urusi katika wiki zilizopita, lakini wamedhibitiwa na kikosi kilichotumwa cha Rais Vladimir Putin kilichotumia silaha nzito zinazozalishwa katika nchi ya Urusi. Hata hivyo, walitumia silaha hizo zilizozalishwa katika mataifa ya Magharibi na kutilia shaka ahadi ambazo Kiev imetoa kwa wafadhili wake wa kigeni kwamba silaha zozote zitakazotolewa kwa Ukraine zitatumika kwa ajili ya kujihami na si kurushwa katika ardhi ya Urusi. Vikosi vya Ukraine vilijaribu kufanya mashambulizi makubwa katika sehemu ya kusini ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk, na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo ilieleza siku ya leo Jumatatu. Katika taarifa, wizara hiyo imesema siku ya jana Jumapili, wanajeshi wa Ukraine walijaribu kushambulia vikosi vya Urusi kwa kutumia mitambo 6 na batalioni 2 za mizinga. Walakini iliongeza kuwa kama matokeo ya hatua za kikundi cha kijeshi cha Mashariki na pia kwa sababu mashambulizi ya anga na risasi karibu na makazi Neskuchnoye, Novodarovka ambayo yote ni kilomita 100 magharibi mwa Donetsk, vikosi vya Kiukraine vilipata hasara kubwa kutokana na shambulio hilo lililoshindikana kwa muda wa saa 24 zilizopita. Aidha, inadaiwa kwamba wahudumu zaidi ya 250 hadi 300 wamefariki kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Urusi. Silaha za magharibi zimekuwa zikitumika katika mashambulizi kadhaa yaliyokuwa yakifanywa na Ukraine ndani ya Urusi. Kuna taarifa za wizara ambazo zinasema kwamba mapema siku hiyo Ukraine ilijaribu kuvunja ulinzi wa Urusi katika sehemu 5 za mstari wa mbele huko Donbas, lakini jaribio hilo lilishindikana. Kwa kutumia hifadhi yake ya kimkakati, lakini kwa kutumia silaha zilizotambulishwa katika uwanja wa vita siku za hivi karibuni, Urusi iliweza kuzitumia silaha hizo kuratibu jaribio la watu wa Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky amesema mara nyingi kwamba Kiev ilikuwa tayari kwa shinikizo, lakini bado inahitaji muda zaidi ili kupokea silaha zaidi za magharibi. Wafanyakazi katika uwanja wa vita wa Ukraine hawakutoa maoni yoyote juu ya shambulio hilo, akisema tu kwamba kumekuwa na mapigano karibia makombora 29 katika mikoa ya Donetsk na mikoa jirani ya Luhansk katika masaa 24 yaliyopita. Kituo cha mawasiliano cha kimkakati cha Ukraine pia kilishindwa kushughulikia taarifa ya Moscow moja kwa moja, lakini ilishutumu Urusi kwa kujaribu kueneza habari hizo ambazo wameziita ni za uongo ili kuwakatisha tamaa watu wa Ukraine. Basi mtazamaji, unaweza ukashiriki kushare nasi yote haya tunayokueleza, lakini pia kusubscribe ni muhimu sana na kucomment katika haya yote ambayo yanajiri. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ya ulimwengu.